Naenda kumwambia kaka yako.
Karibu AJE Farms, mashamba yanayotembea, na hapa tupo soko la ama tuseme gulio ambalo hufanyika kila siku ya Jumanne, na hili soko la Duka Bovu hapa ni Monduli, Arusha. Tumefika kuangazia bei za mazao mbalimbali. Hapa nyuma yangu ukiona kina mama, vijana, wa baba wapo katika kazi. Ni asubuhi kabisa mapema, na hapa ni Arusha. Hali ya hewa kidogo ni baridi, lakini baridi yenye kuvumilika sababu sijavaa sweta na hamna mvua, lakini kuna mawingu wingu kwa mbali. Ikumbuke sasa hivi kanda ya kaskazini, ukanda huu kuna mvua kidogo tofauti na kanda nyingine za ziwa. Kuna mvua zinanyesha baada ya siku tatu nne zinanyesha mvua, kwa hiyo bado watu wanalima. Hapa ni ndizi, nyuma yangu kuna ndizi zinashushwa, na tutakwenda kuongea na wakulima na wafugaji, wafanyabiashara ndani ya soko hili ama gulio hili maarufu kama Duka Bovu hapa Monduli, Arusha. Toka Arusha mjini mpaka hapa ni takriban mwendo wa kilomita 25 hivi ama 30, na kama kwa gari ama daladala utapanda kwa shilingi 1000 ama shilingi 800 hivi mpaka umefika hapa Monduli Duka Bovu, jirani kabisa na ile sehemu maarufu ya kufuga nyoka ijulikanayo kama Meserani Snake Park Arusha. Mimi nakuletea kipindi hiki naitwa Dr. Ibrahim Bashir, mashamba yanayotembea kutoka AJE Farms, mashamba yanayotembea, na hapa na kupiga story na kina baba, kina mama, vijana mbalimbali, tukiangazia bei za nyanya zikoje, bei za ndizi zikoje, mahindi ikoje, vitunguu, machungwa na kuku, mbuzi, ng'ombe na kila kitu. Ambatana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na hakikisha kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube na ni mara ya kwanza unatazama video hizi, hakikisha una subscribe katika account yetu ya YouTube, like and share this video ili tuweze kuwafikia watu wengi sana Tanzania bara na visiwani. Twenzetu.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJE Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AJE Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AJE Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJE Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJE Farms. Wote mnakaribishwa.
Uko poa? Waitwa nani?
Amina Saidi.
Amina Saidi. Huyu hapa katika soko ile hapa la Duka Bovu hapa Monduli, na leo siku ya Jumanne. Hapo huyu mama ni mfanyabiashara, mjasiriamali mkubwa sana ndani ya jiji la Arusha. Arusha mnaga fala, unaona yuko na smartphone yake ile pale na yuko na wifi ama wifi, ana browse TikTok. Kwa hiyo anafanya biashara pia ndani ya mitandao. Huyu dada yangu Amina Said. Hapa anafanya biashara ndizi. Hem, tuambie kuna kitu inaitwa chale, alafu kuna kitu inaitwa chane. Chale na chane.
Hii hapa ni chale, sio? Hii hapa mnahitaji kichane hiyo, alafu chale ni ile ndizi moja moja.
Kichane, kichane. Hii hapa ni kichane.
Hii hapo chane. Hiyo shilingi ngapi?
1000.
1000.
Ndio.
Okay, chane shilingi 1000. Mkungu wa ndizi kabisa kama ule pale mwingine mkubwa kabisa shilingi ngapi?
Kama huu 14.
14,000.
Ndio.
Na hii ndizi unatolea wapi?
Mtwambu.
Mto Mbu. Aha. Na umefanya biashara kwa muda gani bibie?
Mwaka wa 5 huu.
Mwaka 5. Wow. Mama mjasiriamali ambaye ameacha kulalamika kuwa tegemezi kwa mwenza wake na baba bila shaka nyumbani na watoto pia.
Ndio.
Ameacha kuwa tegemezi na badala yake anajiingiza katika kilimo na ufugaji, lakini yeye ameamua katika kilimo na ufugaji awe mfanyabiashara na ni mfanyabiashara maarufu hapa jijini Arusha. Mwishoni tutataja namba zake za simu ambapo utaweza kumfikia moja kwa moja kwa simu, kwa WhatsApp kama unavyoona na ana simu yake smartphone. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana pia moja kwa moja kupitia WhatsApp, Facebook ama YouTube ama mahali popote pale utampata, na atatajia namba zake za simu na jina analotumia katika mitandao ya kijamii. Pengine kwa namna moja au nyingine mnaweza kushirikiana kufanya biashara, kwa sababu tunaamini kuwa biashara yoyote ni mtandao, na bila mtandao biashara saizi huwezi kufanya biashara. Hapa bibie nje kwamba kuna hii hapa shilingi 1000 au mkungu shilingi 14,000. Kuna hii ni ndizi aina gani?
Ni Malindi ya Mtwambu.
Malindi ya mto. Ina maana kuna ndizi tofauti tofauti. Malindi ya mto, kuna Malindi nyingine ya sehemu nyingine.
Hapana, tushazoea tu jina kuita ni Malindi ya Mtwambu. Yaani ni jina.
Kuna ya Meru pia.
Kuna ya Meru.
Ipi watu wanapendelea kati ya ile Malindi ya Mto Mbu na Malindi ya Mto Meru? Meru ya Meru, sorry. Mto Mbu na Meru.
Yaani inategemea, kuna wengine wanapenda ya Mtwambu, kuna wengine wanapenda ya Meru.
Inategemea.
Kila mtu na pendekezo lake.
Pia hii ya mtoa umbu pia inafaa kupikia mtori,
Okay. Akupikia mtori. Nimeenda pale kula mtori sasa hivi nimekosa, lakini kila siku mimi asubuhi naamka na mtori. Ya, kwa wale ambao hamjui mtori ni nini, wengine wanakaa mbali tofauti na hapa Arusha na kufika Arusha. Mtori ni ndizi iliyopikwa ikasagwa swaga alafu ichanganywa na nini? Na nyama. Kwa hiyo ile ambayo wanapenda kutumia kwa ajili ya mtori ni ndizi gani?
ng'ombe, Malindi ya mtoa umbu na ndizi Uganda.
Ng'ombe. Okay. Na ndizi Uganda. Hiyo ni Bukoba au?
Hapana, kuna Bukoba, kuna ndizi ya kawaida, kuna aina nyingi
Hapana. Kuna ndizi ya kawaida. Ndizi Uganda inatoka Uganda au inalimwa hapa hapa
inalimwa hapa hapa Arusha
Arusha? Okay. Kwa hizo ndizi aina nne hivi kama ya Mtwambu, ya Meru, Uganda na ng'ombe.
na ng'ombe.
Zote hizo zinatumika kutengeneza mtori. Dadangu aitwa nani vile?
Mimi naitwa Regina,
Regina. Regina pia unafanya biashara hapa pia.
ndio nauza viazi.
Kama biashara nini ya ndizi? Viazi. Yule pale tutaenda kumtembelea Bi Regina na tutaenda kupiga naye story kuhusiana na viazi pale anaanza kufungua, na hapa sasa hivi naenda kupiga naye story muda si mrefu. Kabla tujaondoka kwa dadangu Amina, tungependa kupata mawasiliano ya namba za simu, pengine unaweza kutaka kufanya naye biashara, wewe uko mkoa wote ule Tanzania ama uko nje ya nchi, unataka kufanya biashara pengine na Bi Amina ambaye anafanya biashara ya ndizi, anaujua mtandao wa ndizi, wapi upate ndizi, kipindi gani upate wapi, kwa bei gani nafuu, huyu apata kusaidia. Namba za simu
06 84 10 37 70.
06 84 10 37 70. Hiyo inapatikana WhatsApp pia. Inapatikana WhatsApp? Hiyo namba iko WhatsApp. Okay. Na kwa jina la mitandao ya kijamii na uko TikTok, Facebook, YouTube natumia majina gani?
Majina ni hayo hayo Amina Said.
Amina Said. Ukienda TikTok, ukienda YouTube, ukienda wapi utampata kwa jina la Amina Said na mtapiga story, mtajenga kuhusiana na biashara. Hii ni AJE Farms mashamba yanayotembea. Tunaenda kupiga story tena na mama mwingine. Wa mama saizi wamepambana, unaona? Hakuna mama aliyelala hapa Arusha. Huyo mwingine hapa anafanya biashara yake ya viazi mbatata. Ndio kwanza asubuhi anafungua biashara yake. Unaona? Soko hili hapa hufunguliwa rasmi siku ya Jumanne na unaona afungua mizigo yake na amefika akifungua tayari na kujiandaa kwa ajili ya soko la leo la Jumanne. Jumanne ndio siku ya soko kama gulio. Ya. Tayari anaandaa vifaa vyake kama unavyoona. Kwa hiyo ofisi yoyote lazima iwe na vifaa. Kama uko ofisi gani una lazima uwe na kalamu na karatasi. Yeye vitendea kazi ni kama hivi unavyoona, kila kifaa kina kazi yake pale. Na hivi hapa ni viazi ambavyo ni viazi mbatata. Viazi hivi unatolea wapi bibie?
Atolea Kilombero.
Kilombero. Kilombero soko kuu.
Hapana, Kilombero hapa mjini kati.
Okay, sawa sawa. Hii kiroba inaweza kuwa na kilo ngapi vile?
Hii hapa ina debe 24 mpaka 25.
Debe 24 hadi 25. Kwa debe 24 kama kilo 100 hii.
Hapana, ni kilo 70.
Dabe inafikisha debe 4?
Hii ni debe 5 6.
Debe 5 6, sorry. Debe 5 6. Na yenyewe ni shilingi ngapi?
Hii hapa tumenunua 95. Na kuna hii ya wastani tumenunua 50,000.
Kuna ya wastani inayonunuliwa shilingi 50,000, ambayo hii ya wastani inakuwa na debe ngapi?
Na kuna ya 95. Na pia ni debe 6 ila
Debe 6. Lakini labda viazi vidogo vidogo dogo vile.
ndogo
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kuna viazi vidogo dogo na debe 6 zile zile, lakini utanunua shilingi 50,000 na 50,000.
50,000.
Alafu hii hapa viazi vikubwa vikubwa debe 5 mpaka debe 4 mpaka 5, 6 mpaka 5, sorry.
Hapana, 6 mpaka 5.
Nayo utanunuliwa kwa utanunua kule shilingi ngapi?
95.
95. Unaona bei iko tofauti. Hapa 95 na hapa shilingi 50,000. Hapa viazi vidogo vidogo, hapa vikubwa vikubwa. Kwa nini unanunua viazi? Unanunua viazi ni viazi, lakini sasa kwa nini unanunua viazi ambavyo hivi hapa ni hivi ni vidogodogo na hivi vikubwa vikubwa? Kwa nini kuna tofauti?
Nanunua kwa sababu kuna mtu anafika bei ya vikubwa na kuna mwingine hawezi nunua vikubwa, lazima atanunua hivi vidogo kutokana na bei ya
Vikubwa, vidogo kwa na bei yake. Sasa kwa hiyo kuna mtu atafika hatua hawezi kununua vikubwa, lakini atanunua vidogo. Kwa hiyo una target, unaangalia kuwafikia wateja wa aina zote, kipato cha juu na kipato cha chini. Hapa sasa unapima kwa kilo au kwa sado?
sado. Ndio.
Sasa sado, hem tuseme bwana, kuna mtu asiyojua sado. Hiyo ikijaa, mfano hii hapo, hiyo ikijaa, hiyo ndo sado.
Hii ndio sado. Ndio.
Hizo hapa sado. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, hapa hizo ndo sado. Na bibi hapa akifanya biashara yake, shilingi ngapi hiyo sado kama imejaa?
Hii hapa kubwa ni 5,000, hii ndogo ni 3,000.
Yep. Okay. Siri ya biashara, sado kwenye debe moja inatoka sado ngapi?
Kwenye debe moja nakamata sado 5.
Sado 5, debe moja, na kila moja shilingi hapo sado shilingi 4,000, 5,000, 3,000, 5,000 kwa 3,000 pale.
Hii ni sado 5,000 kwa 3,000.
Vikubwa 5,000, vidogo 3,000.
3,000.
Na katika sado vile vidogo sasa inatoka sado ngapi hizo?
Hiyo hiyo.
Sado 4 mpaka 5.
Sado 5.
Sado 5.
Debe ambao ndo debe.
Debe moja ni sado 5.
Ndio.
Kwa wale ambao mlikuwa mjui kama mimi, sado yani kwamba debe moja inatoa sado 5.
5.
Sawa sawa. Na katika gunia lile la viazi, laseme gunia moja kama hili hapa lina debe takriban 5, hili hapa kubwa, vikubwa vikubwa 5 mpaka 6.
Na 6. Ndio.
Alafu ile pale dogo lenye viazi vidogo vidogo 5 mpaka 6.
Ina 5 mpaka 6.
Kwa hiyo hiyo ndiyo biashara ya viazi mbatata hapa Arusha Monduli, na tukipiga story na dadangu hapa. Namba zako za simu au ni siri bibie? Mtu anataka kufanya pengine, anataka kufanya biashara na wewe, anataka apate ushauri au ana mzigo viazi, anataka apate soko la kuuza viazi vyake. Sasa hii namna biashara tunajua ni mawasiliano, ni mtandao. Namna gani anaweza kukupata kwa ajili ya mawasiliano pengine ya biashara?
07 06
07 06, sorry, 06 82 84 86 48.
82 84 86 48.
Naomba tuhitaji kwa ajili ya uhakika wa mtazamaji wetu ambaye pengine anataka kupigia na amfanye biashara. Ni 0 06 82 84 86 40 48.
06 82 84 86 48 8.
Huyu hapo, jina lako tena mara nyingine tafadhali.
Naitwa Regina Choi.
Regina. Sawa sawa. Regina huyu hapa Arusha, ambaye anatuonesha namna anavyofanya biashara, lakini pia kama unataka ushauri kuhusiana na biashara hii, lakini pia kama unataka pengine una mzigo wa viazi na unataka kufanya biashara naye, yeye yuko hewani kwa namba hiyo tulikutajia. Lakini pia kama wewe unataka pengine mzigo uko mikoani na labda unakaa mkoa mwingine labda Dar es Salaam na unataka kupata viazi, au uko Zanzibar unataka kupata viazi toka Arusha, dadangu huyu atakurahisishia safari yako ya kupata au mzigo kutoka hapa Arusha, kwa sababu yeye ni mzoefu, amefanya biashara hii kwa miaka mingapi sasa hivi?
Nina miaka 5.
Miaka 5. Kwa hiyo ndani ya biashara hii, ndani ya miaka 5 atakuwa na mambo mengi sana ya kufundisha, na naamini utajifunza mengi kutoka kwake dadangu, dada Regina. Kila laheri. Okay.